Adabu ya pili ile tulikuwa kuanzia kule ilikuwa tunasoma adabu ya kwanza, sawa, kwa mwanafunzi. Sasa adabu ya pili anasema alkhaslatu aljamiatu li khairai dunya wal akhirah, li khairai dunya wal akhirah. Alkhaslatu, adabu ya pili katika adabu ambazo mwanafunzi ajipambe nazo, mwalimu ajipambe nazo, shekhe na kiongozi wa dini na watu wengine wote kwa ujumla. Hii inakusanya wote, sawa sawa. Anasema khaslatun, sifa, aljamiatun, sifa ambayo yenye kukusanya, li khairai dunya wal akhirah, sifa zote kheri zote mbili za dunia na akhira. Mahabbatullahi ta'ala, ni mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mahabbatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na mapenzi ya kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo mangapi? Mawili. Hakikisha katika moyo wako kuna mapenzi ya Mungu na mapenzi ya mtume, usikose hivyo. Kwenye ile surati Tauba inasemaje? Qul in kana abaukum, ikiwa wazazi wenu wote wawili, wa baba na wa mama, wa abnaukum, na nani, na watoto wenu wa kike na wa kiume, alafu wa ashiratukum, na familia zenu, jamaa zenu wa karibu, alafu wa azwajukum, sivyo, na wake zenu, sivyo, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mzichumazo, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na mali sawa mnazoomba kupata hasara, kwamba labda tukizitoa dini nani, biashara yangu itaharibika, si ndio? Wa amwali iqtaraftumuha, sivyo? Wa tijaratun takhshawna kasada, mali mnazozichuma, wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasada, si ndio? Imekaa hivyo. Wa masakinun tardaunaha, sawa, na majumba mnayoyapenda sana kabisa kuliko kaburi utaloenda kuishi milele, baada ya kutengeneza amali za kuenda kukufaa umle kaburini kwako, sawa. Wa masakinu tardaunaha, ikaendelea ahabba ilaikum minallahi wa rasuli. Piga mstari hapo. Ikiwa mapenzi yenu yatakuwa ni zaidi kwenye vitu hivyo tulivyovitaja, maana hapo ndio imetajwa dunia yote kwa jumla, sawa sawa. Mtaipenda hiyo dunia tuliyotaja hapo zaidi kumliko Mungu na mtume. Alafu wajihadi fi sabilihi, na kuto kuipenda dini yake. Jihadi fi sabilihi, kuto kuipenda dini yake, ndio jumla, tafsiri ya jumla, sawa. Yani kwa maana kwamba kuto kuifanyia juhudi dini, sawa. Fatarabbasu hatta yati Allahu biamrih, subirini muone kitachowakuta, kivumbi kitachokukuta siku unakufa na siku utasimamishwa mbele ya Mola wako. Kwa sababu katika hii dunia vitu unatakiwa uvipende ni vitu vitatu tu: umpende Mungu, umpende mtume, upende dini yako. Sasa umpende Mungu, Allah umpende, umesikia? Umpende nani? Mtume. Upende na dini yako. Ni hamjaona watu wanabadilisha jina, anajiita jina John, anaogopa kuitwa Muislamu, yani anaogopa ile jina la Kiislamu yani ile Uislamu wake anaona kama ni tatizo, anaona zake abadilishe John ili mambo yake yazidi kweli, yani anashindwa kujifahari kwa Uislamu wake. Upumbavu kweli, Sheikh, kuna watu wanao.
Nini? Kuna maslahi yatanipita kunikidhihirisha Uislamu. Haya sasa ndio upate hayo maslahi ya duniani sasa, jiite Joni, ndio utaishi milele sasa. Kwa hiyo ukishafanikisha hayo maslahi yako ndio tayari imekuwaje sasa katika dunia yako? Unathamini dunia bwana, unaudhalilisha Uislamu wako bwana. Ya? Kuna watu wako namna hiyo Sheikh. Hawataki kabisa kusikia mambo. Yaani Uislamu kwake anaona kama ni kikwazo kwenye mambo yake. Ana jina lingine kabisa huko. Wewe si unaitwa Rashidi. Usiniite huku ofisini hapo, usiniite mimi Rashidi. Mimi naitwa Peter, Peter John. John Kayangala anatafuta kitu la ajabu ajabu kule, ndio kama ndio babu yake na nini hivyo. Kwamba akijulikana Muislamu kwamba yeye pale labda ofisi ile hawapendi Waislamu. Kwamba wewe ofisi pale wanalipa vizuri lakini ndio hawataki Waislamu. Basi sawa bwana. Mimi pale nitaenda kujibadilisha jina. Wallahi alazim, kuna watu wana maisha ya kipumbavu sana kama haya. Sasa hana mapenzi ya dini yake, hana mapenzi ya dini. Na Uislamu sisi vitu ni vingapi? Kumpenda Mungu, kupenda Mtume na kuipenda dini yako. Hakikisha dini yako unaitangaza kwa namna yoyote. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Aya nyingine, walau kariha alkafirun. Dhihirisha Uislamu wako. Hata kama utalala njaa kitu gani bwana wewe? Kalala njaa Mtume. Wewe nini sasa? Yaani unaudhalisha Uislamu wako kwa sababu ya dunia tu. Mahaba ya kumpenda Mungu na Mtume. Anasema watahqiquha, na kuhakikisha kupatikana kwake mapenzi hayo, bitamahudhi almutabaa, ni kwa ukweli ile khalisun, bitamahudhin ni kwa kujikita kwa ikhlasi, almutabaa, katika kufuata mapenzi ili yathibitike yapo, ni kwamba kuonekane kuna kufuata. Usijitietie kimbelembele kwamba wewe una mapenzi ya kumpenda Mungu, una mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, una mapenzi ya kuipenda dini, hali ya kuwa dini yenyewe hufuati, mtume mwenyewe humfuati, Mungu mwenyewe humfuati, alafu unaonesha eti mapenzi makubwa. Hayo mapenzi kwa kweli hayana msaada na wewe. Mapenzi ya dhati na ya kweli ni kufuata tu kila alichokitaka mpenzi wako. Mpenzi wako si Mungu we. Mungu akukataza ulevi, acha ulevi kama kweli unampenda Mungu. Mungu wako akukataza uzinifu, acha uzinifu, utapeli na vitu vingine vyote vya ovyo, Mungu wako akakataa. Kama kweli ni mpenzi wa kweli unampenda Mungu, si unamsikia mpenzi wako bwana anachokisema? Kama kweli wewe unampenda mtume, mtume hajaacha kuswali hata siku moja. Sasa mbona uswali? Sema mimi ni muhibbu rasul. Mimi ni muhibbu rasul, mimi ni mpenzi wa mtume. Lakini huswali. Sasa unafikia maneno yako ndio yana msaada na wewe? Bwana kuna hadithi imesema. Ipi hiyo hadithi? Alikuja bwana pale. Mtume amekaa kwenye kikao. Akasema, mata saatu ya Rasulullah. Kuna hadithi hiyo ipo na ni sahihi. Lakini sasa inapopelekwa na mafuhumu yanavyoambiwa, yanavyotolewa ni tofauti na dini yetu inavyotaka. Yule bwana anauliza, mata saatu ya Rasulullah, lini kiyama? Mtume akumjibu. Akaendelea. Mwisho mtume akamuuliza, madha adatta laha hatta tasalu anha, umekiandalia nini hicho kiyama mpaka unakiuliza bwana, unauliza jambo kubwa. Sema ma adadtu kathira a'mali, mimi sijaandaa amali nyingi. Ma adadtu kathiru sala wala siyam, sijaandaa sala nyingi wala funga, walakinani uhibbu Allah wa rasula, mimi nampenda Mungu na mtume. Hadithi ndio imesema hivyo. Mtume akasema, anta man ahbabta yawm alqiyama, Basi wewe utakuwa pamoja na wale unawapenda siku ya Kiyama. Basi hata kama usisali wewe mdhani unampenda tu Mungu peponi. Umeelewa vibaya na unadanganywa. Shetani anakaa hapo. Ni hivyo hivyo, mdhani unampenda mtume na umesema mapenzi ya mdomo hayapo. Sasa hiyo hadithi ndio inamaanisha kwamba ukishakuwa unampenda Mungu eti mdhani tu moyoni kwako unampenda Mungu na mtume ndio pepo tele. Ingewatosha maswahaba. Maana wenyewe ndio walikuwa na mapenzi, lakini walikubali kutoa nafsi zao, mali zao katika kufikia mpaka Uislamu umekufikisha wewe hapa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hizo hadithi sio maana yake hiyo. Sawa sawa? Wala haikusudia eti useme tu na mapenzi ya mtume kwenye moyo wako alafu usitekeleze eti auswali wala ufanye vitendo vya kheri eti nini mimi na mapenzi ya mtume. Sawa? Au zinaweza kuleta hadithi. Mlevi analewa. Huyu ana mapenzi ya mtume. Lazima ufahamu hikma za mtume katika da'wa. Mtume alikuwa na hikma kubwa sana katika dawa, lakini mapenzi ya dhati, unaompenda mpenzi wako utasikiliza kile anachokitaka, si ndio hivyo? Sio mambo ya ekti tu hapa. Sawa? Kwa anasema watahqiquha, na kuyapata hayo mapenzi ya Mungu na mtume na ya kupenda dini, khalisun kisasa bitamahudhil mutabaa, ni kujikita kikweli kweli katika kufuata. Waqafwil athari lilmasuma, na kufata zile athari za Mtume Muhammad. Waqafwil athari lilmasum, na kufata athari za mtume. Almasum hapo inakusudiwa mtume. Waqafwil athari lilmasum, na kufata athari za nani? Za mtume. Athari ndo nini? Maneno yake, mafundisho yake, maelekezo yake aliyoyatoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa? Mimi nampenda mtume, unakuja kwenye hadhara uko na mrungi. Umekuja kwenye hadhara, uko kwenye hadhara unapiga dufu na mfukoni kwako kuna mrungi. Mpenzi wa mtume huyo. Sawa sawa bwana. Ana kiroba kile, wana pombe zile vijana wanazitengeneza siku hizi na nini zinakuwa mfukoni, yuko hapo. Yuko nzui. Din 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 nini? Anampenda mtume. Jamani. Mapenzi sio. Hamna mapenzi yana hivyo. Yaani namna hivyo hakuna. Qur'ani yenyewe ndio inatuthibitishia, anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa shartia, sivyo? Simeanza na shartia. Qul in, si shartia hiyo. Wal mashrut, na kilichoshartishwa. Ikiwa ni kweli nyie mnampenda Mungu, nifuateni. Mapenzi ya kweli yanathibitika katika feje? Kufuata, kutii, kutekeleza. Haiwezekani huko unasema una mapenzi ya Mungu na mtume huko ufuati. Sawa? Haiwezekani. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sharhi ikasema Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen akatuambia la shakka anna almahabbata laha atharun azim, hakuna shaka kabisa anna almahabbata, kwamba mapenzi laha, mapenzi hayo huwa yanayo atharun azim, athari kubwa. Mapenzi huwa yanaathiri sana, kuathiri kwake kukubwa, fi daf'i, katika kuondoa, walman'i, na kuzuia. Idh, kwa vile innal muhibba, kwa hakika yule mwenye kupenda, yasaa, huwa anatoa juhudi zake, yasaa ghayata juhudihi, anatoa juhudi zake kubwa kabisa, fil usuli ila almahbubi, katika kumfikia mpenzi wake. Si ndio inakuwaga hivyo? Innal muhibba yas'a ghayata juhudihi fil usuli ila almahbubi, mwenye kupenda hutoa juhudi zake zote kuhakikisha anamfikia yule anaye mpenda. Si mfano uko wazi huu. Mtu anafunga safari, anatoka hapa anaenda wapi kwa anamfuata demu.
Si ndivyo? Unamkuta kajibanza kabisa kwenye kona. Ni mapenzi yale. Unafikiri nini? Hiyo ni katika mambo ya ovyo. Haya, mtu anafunga safari, anatoka hapa anaenda mbali labda kufata hadhara ya Mtume, Maulid. Sawa? Ni mapenzi yale ndio yamemsukuma anaenda kule. Sawa? Kwa sababu athari ya mapenzi ni kufuata. Ndio maana watu wanafunga safari wanafuata hadhara sehemu mbali. Yale ni mapenzi yaliyowasukuma. Bila mapenzi unaenda kutafuta nini wewe? Haulali usiku, unakesha pale, lakini unaacha usingizi wako, unaacha mke wako, unaacha familia yako, unafunga masafa kabisa unakwenda. Ni nini kilichokusukuma? Ni mahaba. Kwa mahaba yana athari kubwa. Kwa mwenye kupenda huwa anafunga safari kumwendea mpenzi wake. Sasa sasa wewe mbona ufunge safari katika kutekeleza mafundisho ya Mungu na Mtume? Si ndio unatakiwa ufunge safari uende yale? Fayatlubu ma yurdihi, akitafuta yale atakayomridhisha mpenzi wake. Sawa? Wama yuqarribuhu minhu, na yale yatakayomkurubisha karibu naye. Unampelekea vizawadi, si ndivyo? Mpenzi wako upande huu. Upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume utatekeleza yale mafundisho yake, utatekeleza yale maamrisho yake. Sawa bwana. Wayasa ghayata juhudihi, na atakwenda mbio katika kutoa juhudi zake zote, fi ijtinabi ma yakrahuhu mahbubihi, katika kujiepusha na yote ambayo anayoyachukia mpenzi wake. Kwa sababu ukiwa na mtu unaompenda unajiepusha kufanya kitu ambacho kitachomkera, sivyo? Mbona wewe unamkera Mtume? Mbona wewe unaikera dini? Mbona wewe unamkera Mwenyezi Mungu? Alafu unadai kwamba una mapenzi. Mapenzi gani sasa hayo? Sawa? Kuna hadithi inasema mambo matatu mtu akiwa nayo atapata utamu wa imani yake. Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Akasema kumpenda Mungu na mtume kuliko vingine vyovyote. Sawa? Kwa ufupi ni kwamba tunachotaka kueleza hapa, Sheikh anatuambia huyu mtu atatoa juhudi yake kubwa, wayasaa ghayata juhudihi fi ijtinabi ma yakrahuhu mahbubihi, katika kutoa juhudi kubwa katika kile kujiepusha katika yale ambayo anaona kwamba nikiyafanya haya mpenzi wangu atafanyeje? Atakasirika. Mbona sisi tunafanya mambo mengi ya kumkasirisha mpenzi wetu ambao ni Mtume Muhammad na Allah na dini yetu, si ndio vipenzi vyetu hivi sisi? Muislamu hana vipenzi zaidi ya hivyo. Qur'ani imeshatueleza, tumesoma sura Tauba hapa, imetueleza hivyo, si ndio hivyo? Na ukijifanya unajichanganya, unapenda sana mali, unapenda biashara zako, unapenda watoto wako, familia yako, majumba yako kumliko Mungu na Mtume, jiandae kwenda wapi? Motoni. Kwa ufupi, Uislamu umekataza, umeharamisha kwamba usiyapende hivyo vitu sana. Uwe na mapenzi ya kawaida tu katika hivyo, lakini mapenzi yako makubwa, kubali ufe katika dini yako, ufirisike kwa ajili ya dini yako, ufirisike kwa ajili ya mtume wako, na haufirisiki basi ndio Mungu atazidi kukuongezea, Mungu atazidi kukunufaisha. Kwa hiyo katika adabu ya pili hii tunajengwa kimahaba. Sawa? Unakuta ni ustadhi shekhe hana habari na dini yake wala hana mapenzi ya dini, kama vile hajasoma vile, afu msela msela tu. Itakuwaje bwana kujua katika usela usela wakati wewe umesoma dini? Kwa hiyo kwa ufupi, katika dini haiwezekani ukaendesha kwa mfumo ambao unautaka wewe. Lazima Uislamu ufate jinsi Mtume alivyokuelekeza na mambo mengine. Wayabtaidu anhu, na atajitenga nayo mbali. Walidha dhakara Ibn al-Qayyim, na hivyo ndio alivyosema Ibn Qayyim fi Rawdata al-Muhibbin. Sawa, katika kitabu hicho kinaitwa Rawdata al-Muhibbin, akasema inna kulla alharakati mabniyatu ala almahabba, hakika haraka zote, yani shughuli zote zimejengeka juu ya mapenzi.
Kula harakati linsan, kila harakati anazozifanya mwanadamu, yani hatua anazozipitia mwanadamu katika mambo yake mbalimbali, yamejengeka kwenye nini? Kwenye mapenzi. Wa hadha sahih, na jambo hili ni sawa. Lianna alirada, na kwa kweli hakika ya utashi, la taqau min shakhs, hauwezi ukatuka na kupatikana kutoka kwa mtu aqilin, kwa mwenye akili, illa li shay'in yarju nafa'ahu au dafa dararihi, isipokuwa ni katika kitu ambacho anatotarajia manufaa yake, au dafa dararihi, au kuondoa madhara. Ukimwona mtu anakula chakula kwa sababu anapenda, kwa sababu kitamuondolea nini? Njaa, sawa, na kitamuondolea yani ile labda maradhi fulani. Ukiona mtu anakunywa dawa kwa sababu anapenda ili apate afya, asiendelee kuumwa. Wa kullu insan yuhibbu ma yanfa'uhu, na kila mwanadamu huwa anapenda kile chenye kumpa, chenye kumnufaisha. Wa yakrahu ma yadhurruhu, na anakichukia kile chenye kunini? Kumdhuru. Sasa vipi wewe? Sawa. Falmahabbatu fil waqi, mapenzi sasa katika uhalisia wake, hiya alqaidu, mapenzi ndio kiongozi, wasaiqu, na mwenye kukupeleka, yani kama dereva wa gari anayekuendesha, ila Allahi azza wa jalla, kukupeleka kwa Allah ni mapenzi. Kama huna mapenzi ya Mungu wewe umekosa dereva. Kama huna mapenzi ya mtume umekosa dereva. Kama umekosa mapenzi katika dini yako umekosa dereva. Hawa ni haya mapenzi ndio madereva hawa. Ndio dereva, mapenzi ndio dereva kukupeleka kwa nani? Kwa Allah. Taqudu linsan, mapenzi yanamuongoza mwanadamu, watasuquhu, na kumsukuma kumpeleka huko. Wanzur ila alladhina karihu ma anzala Allahu kaifa qala Allahu ta'ala fihi, emtizama kunako wale ambao waliochukia sheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizoziteremsha. Kuna watu ukiwasomea baadhi ya hadithi huwa wenyewe wanabagua, wanataka kusikia hadithi fulani fulani zinazounga mkono mambo yao, sawa, au aya zinaounga mkono baadhi ya mambo yao. Shekhe, ukaleta aya zinazowadunda na kuwapiga, ukileta hadithi zinazowadunda na kwanza hata hutuba utafukuzwa, sawa. Sawa, wewe bwana, wewe kwenye msikiti huu, sawa, naona uendani na sisi tayari umeshagusa. Yani Qur'ani inawekewa mipaka, hadithi zinawekewa mipaka. Kwambia inaonekana wewe bwana, hapana. Kwa nini unasema hivi? Usiseme. Usifanyeje? Usiseme. Hizi aya hutaki kuzisema hizi. Hizi hadithi hizi, angalia maneno ya kusema. Sawa sawa? Kwa sababu labda unagusa matatizo ambayo ndio wanayo wao wenyewe. Sawa sawa? Haya yanatokea sehemu mbalimbali. Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumzia kuhusu liwat katika baadhi ya misikiti sehemu za mbali kabisa. Kazungumzia liwat. Kumbe kuna wazee mle kazi yao ndio liwat, Sheikh. Ndio wazee wa msikiti. Sawa? Unaona bwana? Basi baada ya kumaliza mawaidha kama kijana, siku nyingine mawaidha kama haya hutakiwi kuyaleta hapa. Kufuatilia fuatilia mle, kumbe kuna wazee wa sela. Maana unajua kuna wazee bado hawataki kuzeeka, wenyewe wanataka kuishi maisha ya ujana, wajanja wajanja na shughuli zao. Sasa wakati mtu anakuja kuwakumbusha bwana, kuwanusuru, mwache haya mambo. Sasa haoni kama ni jambo baya. Sasa unaelezwa katika tatizo linalokuhusu, unakasirika. Baada ya kuona au huyu kaja kutupa msaada huyu wa kutunusuru. Katukumbusha katika, na ukirejea kwa Mola na Mungu anakusamehe. Mungu anakusamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah anasamehe madhambi Yote. Rejea tu kwa Mola wako. Mungu anataka urejee, utubie. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Kuna watu ukiwataja leo katika dunia sasa kuna mambo ya viroba. Wanaitwa vikoba, mara kausha damu sijui nini. Ukitaka kutoa mawaidha usiseme Waislamu. Sasa Waislamu acheni vikoba na hiyo ni riba, Waislamu nakula riba. Ukisema tu hivyo umewakasirisha Waislamu. Eti kwa nini umezungumzia masuala ya kula riba? Sasa jamani, tusiataje madhambi. Usiaseme moja kwa moja kwa wazi. Aya, sasa yapo maeneo ya kutaja kwa mafumbo na kuna sehemu ikibidi munkar kudhihirishwa unatakiwa ukemewe kwa wazi. Mfano ya mambo ya riba. Tumeathirika sisi Waislamu, wake zetu, wadada wetu na mpaka vijana wamejiingiza katika mikopo ya riba. Nani asofanya miamala ya riba? Na leo ukizungumzia riba utachukiwa kweli kweli, na wala watu hawatakusikia na watanyanyuka, wataondoka, kwa sababu ni kitu wanaishi kwenye maisha hayo. Kwa hiyo ndio kama watu wameamua maisha yao ndio tusiseme, usiseme haya mambo yakalie kimya. Sasa haifai. Kuna mtu sasa wanachukia, ndio anasema hapa, wanzur ila alladhina karihu ma anzala Allah, tizama katika wale ambao waliochukia kutoka kwa zile amri na hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala zilizoshuka, kwamba unazungumzia mawaidha ya kukataza kuzini. Kuna watu wazinifu mle wanaokasirikia. Aha, kwa hiyo wakukasirikia ndio uache kuzungumza. Sema, si unanusuru bwana, huenda wataongoka kupitia nasaha zako. Kaifa qala Allahu ta'ala fihim, vipi Mwenyezi Mungu alisema kuambia wao, dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum, Surat Muhammad. Kwa sababu wao walichukia yale ambayo Mungu aliwateremsha, matendo yao yakafanyeje? Mungu akayaporomosha. Wewe ukichukia tu katika dini hizi sheria za Mungu, ukachukia tu, ujue umefuta kila kitu. Na Mola atuhifadhi, kwa sababu hii ni ugonjwa huu. Kuna watu ukiwaambia maneno ya Allah anakasirika. Swali bwana, kwani kuswali ndio nini? Mbona muda wa swala wewe unaondoka? Tusifuatiliane. Sasa wewe bwana, mbona unafanya vitu vya namna hii? Acha mambo. Anakasirika. Akikasirika tu Mungu amefuta mali zake zote. Sarat natijatuhum al-kufru liannahum karihu ma anzala Allah, ikawa na matokeo na natija yao ni ukafiri. Liannahum, kwa vile wao karihu wamechukia ma anzala Allah, yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Falmahabbatu kama qala Sheikh, mapenzi kama alivyosema Sheikh hiya aljami'ata li khairai dunya wal akhirah, ndiyo kusanyo lenye kukusanya kheri zote za dunia na akhira. Amma mahabbatu rasulillah fa innaha tahmiluka, kwani ama mapenzi ya kumpenda mtume, fa innaha, hakika hayo mapenzi, tahmiluka, yatakubeba na kukupeleka ala mutabaatuhu dhahira wa batina, juu ya kumfuata kwake kwa nje na ndani. Lianna alhabiba yuqallidu mahbubahu, kwani mpenzi humfuata mpenzi wake, hata fi umuri dunia, hata katika mambo ya duniani. Tizameni wasanii wanavyoigwa na vijana wetu wanawaharibu. Siku msanii akiamua kutembea tako moja liko wazi, na vijana wetu wanafanyeje? Wanatembea tako moja wako liko wazi, kwa sababu kafanya nini? Amemuona msanii, sawa. Kile kilichomsukuma yeye na anyoe kama alivyonyoa msanii, avae kama alivyovaa msanii, nini? Kitu gani? Mapenzi. Sasa hapa unafundishwa nini? Lazima watoto wetu na jamii ya Kiislamu na watu wote kwa ujumla wafundishwe mapenzi ya mtume, wamfundishwe mtume ni nani. Tulazimishe kuingiza mapenzi katika umma ili wamuige mtume. Haiwezekani watu wakamfuata mtume hali ya kwamba bado hawajawa na mapenzi naye.
Sawa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mtume ataendelea kuwa ni kigezo, lakini kwa wale ambao watachukua mapenzi ya mtume kuweka katika nyoyo zao, watamfuata mtume automatically moja kwa ndio zikaandalia hizi hadhara mbalimbali za maulid na vikao vinginevyo, sio lazima maulid. Lengo ni kushajiisha na kuwasha moto katika nyoyo za Waislamu, wajue wampende mtume na waathirike na mtume ili waweze kumfuata mtume, kwa sababu mapenzi yakiwepo tu moja kwa moja yatatuathiri na tutamfuata mtume. Sawa sawa? Kwa hiyo ukisema mimi na mapenzi na mtume, basi tukuone umeathirika na, kwa sababu kuna mtu anampenda msanii mpaka kutembea anatembea kama msanii sanii. Kipindi fulani Jote alikuwa anatembea na ruka ruka hivi, na watoto mitaani walikuwa wanafanyeje? Wanatembea na ruka ruka. Ni matatizo, sivyo sivyo? Kuna msanii mmoja anaitwa sijui Jote sijui vitu gani, umeshaona hivyo. Mambo ni kama hayo. Kwa hiyo hata fi umuri dunia tajiduhu yukallidu mahbubahu, utamkuta anamuiga mpenzi wake anampenda. Tajiduhu mathalan yukalliduhu fi libas, utaona kwa mfano wanamuiga katika mavazi. Sawa sawa, anavaa kama alivaa yule msanii. Huyu avai kama alivyovaa mtume, kwa sababu hajapewa mapenzi ya mtume huyu katika moyo wake. Anavaa kama alivyovaa nani? Msanii. Ananyoa alafu hapa anapitisha yule apitishe ile mashine hapo, kunatoka kama mstari kanakaa kama nyola. Sasa ndio nini sasa? Unamuiga nani? Kuna mtu ulimuona ukampenda ile namna yake na ndio ukamwiga. Upuuzi. Wa fil kalam, hata kuongea watu wanamuiga. Kuna watu wanaiga mashehe zao. Kuiga katika sehemu nzuri hujakatazwa, si ndio hivyo eh? Iga, muige shekhe wako, waige watu wa kheri. Sawa sawa, waige. Yani almuhimu ukiiga, nenda kachukue mfano huo kwa mtu wa kheri. Sio enda kuwachukua, unaenda kuiga watu wa ajabu ajabu huko, alafu ndio unatufanisha nao. Sawa? Na hiyo yote kwa sababu utamuiga shekhe wako kwa sababu una mapenzi na shekhe wako, si ndio hivyo? Utamuiga mtume kwa sababu una mapenzi na utamfuata Mwenyezi Mungu kwa sababu una mapenzi na Allah. Sawa sawa? Hata fil khati, mpaka kwenye uandishi kuna watu wanaoiga mashehe zao, walimu zao. Sawa? Nahnu nadhkuru ba'd at-talaba, sisi tunawataja baadhi ya wanafunzi fi zamani na katika zama zetu, lama kunna natlubu ilma, pindi tulipokuwa tunatafuta elimu. Kanu, anasema Sheikh, walikuwa yuqalliduna Sheikh Abdurrahman ibn Saadi fi khatihi, walikuwa wanamuiga wanafunzi, walikuwa wanamuiga kuandika Abdurrahman ibn Saadi shekhe wao fi khatihi, katika uandishi wake, ma anna khatahu rahimahullah dhaif, japo ilikuwa khati yake mbaya, dhaifu, sio nzuri, la tastatiu an taqra'ahu, huwezi kuisoma, lakini min shiddati mahabbatihim lahu, lakini kwa ule mapenzi yao makubwa yalikuwa kwa shekhe ule, qalladuhu, walikuwa wanamuiga hivyo hivyo. Unaona mapenzi yanapoathiri. Kwa hiyo lazima sisi tujitahidi watoto wetu na kizazi na umma wa Kiislamu tuwaeleze kuhusu Uislamu, tuwaeleweshe kuhusu dini, kuhusu mtume, kuhusu Mwenyezi Mungu sana. Ifanyike mihadhara mingi kuingiza mapenzi katika kuwashajiisha watu ili wafate dini yao, wamfate mtume wao. Sasa balaa lililoko ni hivi, inaandaliwa kikao cha dini, labda kwa sisi watu wa tarika kama maulidi hapa. Sema shekhe wanatakiwa wasimamie wazungumzie maulidi shekhe. Utakuta baadhi yao wanakuja wanaweza kuzungumza vitu tofauti. Yaani sio lile tukusanya pale, anaweza kutaja elimu yake. Leo ikatajwa elimu yake, ema ndio limetukusanya. Ikiwa ni hivyo, ungeandaa muhadhara wako sasa. Alafu ukasema huu ni muhadhara wa kutaja elimu yangu tu. Sawa sawa? Sivyo? Hapo tumekusanyika kwa sababu labda ya kilio mathalan. Watu wanatakiwa wapewe mauidha ya kuathiri nyoyo zao kutokana kwa kukumbusha akhera, kwa kukumbusha kifo. Anasimama na mambo mengine. Anaona ndio eti kazungumza, eti ndio ubingwa, vitu ambavyo havihusiani pale kabisa. Watu wako harusini, baada ya kuzungumza leo ndoa zina matatizo mengi, talaka zimezidi, hali ni ngumu, ndoa zimekuwa zieleweki. Sasa unajua anachokifanya? Anakuja kwenye ile harusi pale, anazungumza vitu havina kichwa wala miguu.
Ndio maafa tulionayo kwa kweli. Sasa lini mtu ataipenda ndoa yake, atahofika na kifo labda, ikiwa katika minasaba na maukifu mbalimbali hazungumzii matukio yanayoendana na hali ya mazingira yale. Huu ni ugonjwa kwa kweli. Mtu anaweza kusema hata kumpiga madongo mtu. Sisi tumekuja kuijia madongo hapa kupigana. Hem, zungumza dini basi. Sasa tunafundwa shekhe katika kitabu chetu hichi. Nadhani tunaelewana vizuri. Tuko wapi? Lakin min shiddati mahabbatihim lahu qalladuhu, lakini kutokana na mapenzi yao makubwa kwa shekhe wao walimuiga hivyo hivyo na hati yake mbaya. Fa innal insan kullama ahabba shakhsa, kwani hakika mwanadamu kila anapompenda mtu mapenzi, hawala ayakuna mithlahu fi khisalihi, hufanya hujaribu kuwa mfano wake katika baadhi ya sifa fulani fulani na mambo yake fulani fulani. Anajaribu awe kama shekhe wake, anajaribu kuwa kama hivi Na lakini hata ushehe iga yale mazuri, yale mabovu achana nayo, sawa, sababu kila mwanadamu ana udhaifu wake, sawa. Lakini yale mazuri yachukue, yakufai katika dunia yako na akhera yako. Yale unaona shekhe ni mwanadamu anatereza, basi hayo usiachukue, chukua yale mazuri, kwa sababu hakuna alokamilika. Alkamalu almutlaqa, yani ukamilifu wa moja kwa moja ni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tauhidi inatufunza. Lakini tofauti na hapo, sisi wengine wote tuna majanga yetu, tuna madhaifu yetu. Utakiwa kuyachukua sale madhaifu ndio huyafanye kwamba unamuiga shekhe wako, sawa sawa. Kuna baadhi ya vijana kwambia, unajua wale mashekhe wetu wale, uongo, lakini unajua hii sigara nimeirisi kwa shekhe wangu. Sasa kwa shekhe wako alikuwa akivuta sigara na wewe ndio unafanyaje? Mabwana wakubwa walikuwa wanavuta sigara. Hafu uone hata uoga bwana. Sasa wakiwa wanavuta sigara na wewe ndio uvute. Vitu vya ovyo ovyo tu. Si ndio hivyo? Haifai. Wanakutolea na hadithi kwamba al-irqu dasas, hata kwenye uchawi, uizi, kwenye ujinga uchukue. Hii dini yetu haiko hivyo jamani. Afu hii dini haiongozwi na usela usela, ujanja ujanja. Hii dini unataka usome, uwe mcha Mungu, jipambe na sifa nzuri, ujiepushe na vitu vya ajabu ajabu. Sawa sawa, Na utake msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sivyo? Akuongoze. Sisi tuna kiigo cha kumuiga Mtume Muhammad. Qur'an na Sunna ipo, yafaa sisi ndo tuige huko. Hivi vitu vingine vikifanywa na wanadamu au mashehe zetu ni wanadamu. Sawa sawa? Yale ambayo sio unaona basi ni wao, ni hawajakamilika, ni wanadamu, ni watu wale. Sawa sawa? Tunaombea hidayah kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze wao pia na sisi atufanyeje? Tuongoze. Kwa sababu hakuna aliyokamilika. Anasema fa idha hababta an-nabi, utapompenda Mtume sallama, fa inna hadhihi al-mahabba, hakika haya mapenzi, saufa takuduka ila itibaihi salawatullahi wasalamuhu alayhi, yatakupeleka na kukuongoza katika kumfata bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma dhakara al-aya, kisha akaitaja aya allati yusammiha al-ulama salaf, aya ambayo wanaiita wanachuoni wa salaf waliotangulia, yasumuna ayatu al-mihna, wanaita aya ya mtihani, yani al-imtihani, lianna qauman da'u annahum yuhibbuna Allah, kwa kuwa watu wenyewe wanaleta madai yasiyokuwepo ya kwamba wao wanampenda nani? Allah. Faqala Allahu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa ni kweli nyinyi mnadai mnampenda Mungu, kwa sababu kuna madai tu lakini utekelezaji haupo. Si tumeona kwamba wale wanaowapenda watu wao huwa wanawaiga paka nafasi hali zao zile, sivyo? Sasa wewe kila siku unasema unampenda Mtume, haya kuswali hatukuoni unaswali, hatukuoni unajipamba na sifa hizo za Mtume. Sasa mapenzi yako unaodai mapenzi gani? Mbona unatuvuruga bwana wewe? Jitahidi japo uwezi kuyabeba yote ya Mtume, ni mengi, sawa.
Basi chukua sifa baadhi na mambo fulani fulani tukuone uko nayo kwamba huyu kweli anampenda nani? Mtume. Katika hayo swali, funga, fanya wema kwa wazazi wako, toa sadaka, kuwa na ghera na dini yako, si ndio hayo? Wewe unampenda Mtume. Muda wa sala unaona vijana wamekuja labda kupiga madufu na kuimba kaswida na nini, muda wa sala wanakimbia za wao. Sasa wako hapo, labda ifika muda wa sala sasa, labda wako kwenye shughuli. Haya ni matatizo ya vijana wengi. Wamekuja na kanzu zao pale na kaswida nini, wamepiga tena kaswida nzuri wenda hapo ya kumsifu Mtume. Sasa muda wa swala sasa umefika. Muda wa sala umefanyaje? Hao wanatawanyika hao. Ukiangalia msikitini pale utaona labda mmoja au wengine wote hao, wengine wako wanavuta sigara, wanawasha masigara huko na nini. Watu wakishashuka msikitini ndio wanarudi tena, wanapiga kiamu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Huo tayari ni mtihani. Mtihani. Jambo kubwa kabisa la sala umekimbia. Ambapo Mtume anasema awalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Jambo la kwanza kuhesabiwa siku ya kiyama swala, umeikimbia. Alafu unasema ukitoka hapo sisi tuna mahaba na Mtume bana. Mapenzi ya Mtume ya aina gani? Ya wapi hayo shekhe? Dalili gani? Hakuna. Aya ni hii hapa hii. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Waljawabu almutawaqqa'u, na jawabu linalotegemewa kutokea kwa mwenye kumpenda Mtume ni kwamba fattabi'uni, nifuateni. Tasduku fi da'wakum, mtakuwa mmesema ukweli katika madai yenu. Tukikuona una madai, unasema unampenda Mtume na ukafata ya Mtume, ukajiepusha na haramu, ukafata halali, tutasema wewe ni mpenzi wa Mtume wa kweli. Sivyo utakuwa ni madai ya uongo tu, hana dalili. Lianna alana sharta wal mashrut, kwa sababu hapo kumewekwa sharti na kilichowekewa sharti. Sawa. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sawa. Ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni. Tasduku fi da'wakum, mtakuwa mmesadikisha katika madai yenu, annakum tuhibbuna Allah, kama kweli nyinyi itakuwa kama kweli mtasadikisha kweli nyinyi mnampenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin jaa aljawab fattabi'uni yuhibbukum Allah, ishara ni kuashiria, ikiashiria ila anna sha'nu kullu sha'n, kwamba mambo juu ya mambo, yani jambo kuliko mambo yote, ayuhibbaka Allah, ni kwamba Mungu akupende. Hadha huwa thamar, na hii ndio faida ya nini? Ya mapenzi. Sawa? Na hii ndio faida ya nini? Ya mapenzi, ni kwamba Mungu hafanyeje? Akupende. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupende. Sawa? Tofauti na hapo, naam, hamna kitu. Sababu wewe ufate ya Mtume, utekeleze ya Mtume ili upate mapenzi ya nani? Na sisi ndio hicho tunachokihitajia, tupate mapenzi ya Mungu na tupate mapenzi ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala hapo ni swala la mapenzi. Allah tuwafikie, atupe hidayah, atuongoze tuweze kufanya kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Kwa kweli watu wengi tumekuwa tuna hadithi nyingi sana za madai ya kuwa tunampenda nani? Allah. Tunampenda Mtume, lakini hatutekelezi ya Mtume.